الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fauzu daraini, kufaulu hapa duniani na akhira ni kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Fawzan adhima ni kwamba umepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umepata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram ambayo ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kama Januari ni mwezi wa kwanza wa miladia, tulivyoeleza, Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Na ukiangalia mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwaka unamalizika na ibada. Kama Disemba yetu ni mwezi wa Hijja. Utaona amali tukufu ya Hajj, mwisho wa mwaka kabisa tuwamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwanzo wa mwaka tuwamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa taa. Tuwamaliza mwaka kwa ibada na taa, tuanza mwaka na ibada na taa. Tulivyoeleza wiki iliyopita, tusema mambo haya manne insha Allah Ta'ala. Ya kwanza, muhasabatu nafs, ujiangalie mwaka mzima uliokupitia, sala zako ziko vipi, sunna zako ziko vipi, ilaka yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala iko vipi. Uangalie baadhi ya kuona kila mmoja ni pungufu, kila mmoja lazima kuna upungufu kiasi kadhaa. Ukishajihisabu, alyauma amalun wala hisab, leo hakuna mtu atakuhesabu, mbona umefanya, mbona ukufanya. Wa ghadan hisabun wala amal, kesho ukienda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisabun wala amal. Hakuna kwamba mimi wacha nifanye nirudi niregeshe Allah nifanye dakika kidogo tu na mimi nisali nifanye mema na nini, kalla, itakuwa ni too late. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi alipanga 12, akasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kuna miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijidhulumu nafsi zenu, musijidhulumu nafsi zenu. Mwanadamu kujidhulumu ni kwa sampuli mbili: umeamrishwa jambo hukulifanya, umejidhulumu, ama umekatazwa jambo ukalifanya. Pata pepo ni kwamba wewe umeamrishwa kusali, umesali; umekatazwa kufanya jambo fulani, umeliwacha. Wapata kwenye kufanya, wapata kwenye kutofanya. Usiende mahali fulani, nimekuharimishia jambo fulani. Ukiwacha utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujidhulumu miezi mitukufu kama haya ni kupatikana mahala ambao Mwenyezi Mungu.
Kujidhulumu kwa miezi mitukufu kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala alisema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, mwenyewe huumba atakacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na yuachagua. Zama, kuna zama bora kuliko zama zingine, kama Ramadhani ama miezi kama haya si sawa na siku nyingine. Masiku kama siku ya Arafa na siku nyingine si sawa. Usiku kama usiku wa Lailatul Qadr na usiku mwingine si sawa. Zama na makan, Allah subhanahu wa ta'ala hutukuza mahala kuliko mahali pengine. Tulisema swala moja utakayokuisali hapa na ukisali fi Masjid al-Haram ni 100,000. Swala ni ile ile, imamu ni moja, rakaa ni nne. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi. Kwa nini? Yeye mwenyewe aliamua, rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru. Yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake aliamua kwamba kule ni 100,000, hapa ni moja na moja. Na watu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo matatu: zama, makan, mahali na watu. Kuna mitumi si sawasawa na sisi, kuna watu wema si sawasawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yamtukuza amtakaye. Sasa siku kama hizi, ayuha alahbabu fillah, zimetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna asbab mwezi kama huyu kutukuzwa. Kuna wengine wanazuoni, riwayat nyingine walisema ni siku ambayo Nabiullahi Adam toba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali, na ni siku ya Ashura hasatan, anasema najja Allahu Nuhan wa anzalahu min as-safina, baada ya kwamba Nabiullahi Nuh kwambia uondoke, wengine wakaangamizwa, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kumwokoa na shida zote hizo. Kwenye hizi siku radda Allahu Yusuf ala Sidna Yaqub. Sidna Yaqub baada ya kisa kirefu kiliotajwa kwenye suratu Yusuf, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku kama hizi alimkusanya na mwanawe. Lingine, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina akakutana na Mayahudi kwamba wanafunga, kuwauliza ni sababu gani, akasema siku kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia najaa Sayyidina Musa na Firauni akaangamizwa na watu wake. Shukran lillahi ta'ala, Nabiullahi Musa alikuwa akifunga, tutakuja kueleza insha Allah ta'ala. Lingine ni siku wanasema siku kama hizi akhraja Allahu Sayyidina Yunus min batni al-hut, siku kwenye samaki. Haya yote ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji yaje yote ya kuharibu kila kitu, lile jahazi Mwenyezi Mungu aliokoe. Mwanadamu amezwe na samaki. Allah Subhanahu wa ta'ala, nuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Baada ya kusoma kama hivyo, yule samaki aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtoe bila shida yoyote. Moto, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto ni wenye kuchoma, lakini moto wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha, wa qulna ya naru kuni bardan wa salama. Bardan peke yake iwe baridi na kila kitu, wa salaman ala Ibrahim. Moto wenye kuchoma kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchomi. Samaki mwenye kukumaliza kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo asikudare. Tumemaliza siku za haji, kisu chenye kutinda Nabiyullah Ismail, kisu kile kimekataa. Baada ya kuletwa kondoo kinamkata. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakacho huwa. Na siku kama hizi ni siku za kusikitisha, kuuawa kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hussein. Insha Allah tutakuja kueleza kidogo kwa urefu. Ayuha alahbabu fillah, tulisema mambo manne tukifanya masiku kama haya tutafaulu insha Allah duniani na akhira. Baadhi ya kwamba umejihisabu ukajiangalia, leo una fursa, Una fursa, tulisema ma madha fata, siku zilizopita zimekuacha. Ukitaka kufanya haji ya 2019 ukatoa milioni 10, huwezi, ilikupita khalas. Walmuammalu ghaibun, yatakayokuja mimi mwakani, mimi nitakwenda haji, Allahu a'lam, utakuweko wewe kesho? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo anajua. Walaka alwaqtu alladhi anta fihi, saa hii ndiyo saa yako ya kupatiliza. Naam, tulisema ujihisabu. Baada ya kujihisabu utaona mapungufu kadhaa, umuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, una fursa. Watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako, utafaulu hapa duniani na akhira. Baada ya kujihisabu, baada ya kwamba umeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kama mtu umekuja wewe umetoka kazini, una interview wataka kwenda, huendi tu hivi hivi, utajiangalia nguo zako, umeziangalia ni chafu, utafanya nini? Utakimbia, utaoga. Ukioga umejisafisha vizuri, ndio utakwenda pale interview. Kabla ya kwenda pia utajiandaa, huendi hivi hivi. Hivyo hivyo ndugu yangu, ujiangalie vizuri, ukiona kwamba kuna upungufu kadhaa kwenye ibada zako, kwenye mambo yako, yarakibishe, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. La tatu, uwe na azma, uwe na azma kwamba mimi insha Allah mwaka ujao itakuwa ni mwaka wa kubadilika. Tulisema wiki iliyopita kwamba ni hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea kwenye mwezi mtukufu kama huu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutushirikisha sisi na watu waliokwenda haji, wao wako Arafa, sisi tumeshirikishwa na thawabu zao, kwamba siku kama ile sisi hapa twafunga twapata thawabu za miaka miwili, wao wako kule, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi pia hapa twapata. Hijra yenyewe masahaba walifanya hijra, tutapata vipi na sisi thawabu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mwenye hijra sahihi ya kufanya ni mwenye kugura mambo yalokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujiangalie ndugu yangu Muislamu, kama mwaka uliopita ukifanya mambo, ukifanya dhulma, mambo ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakfi, tosha. Kama ulikuwa ukifanya zinaa na machafu, tosha. Kama ulikuwa ukila riba, tosha. Ndugu yangu, huwezi kuniambia kwamba Ijumaa ijao utakuja kusali hapa. Waweza uletwe usaliwe wewe hapa, usiweze kuja na miguu yako, uletwe. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Haijafika time kwamba mtu kusema tosha, niliyoyafanya tosha. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, mauti hauji kwamba umekupa appointment. Mwenye miaka 5 hufa, miaka 7 hufa, 50 hufa, mwenye 70 hufa. Usione kwamba una afya, mauti ni kama ndege. Kwenye ndege tajiri anapanda, maskini anapanda, mgonjwa anapanda, mwenye afya anapanda, mnene, membamba. Ghafla mauti pia ni hivyo hivyo. Umejiandaa, ni tajiri, ni maskini, niko baharini, niko njiani, niko ndani ya ndege. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati wako ukishaingia mahali popote ulipo, hapo hapo ndio itakuwa mwisho wako. Mwenye kugura kweli kuifanya hijra ni kugura machafu na maasi na riba na mengine, kwenda kwenye mambo ambayo yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, kufunga kwenye mwezi mtukufu kama hunu yapendekeza sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, saumu zenye kupendekeza zenye thawabu zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Muharram kama hunu. Na hadithi nyingine Iliyopokewa na Abu Qatada radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala anna siyama yaumi Ashura, kwenye siku kama hizi kuna siku ya 10 iliitwa Ashura, siku ya 10 ya mwezi kama hunu. Leo ni mwezi 6, kesho Jumamosi 7, Jumapili ni 8, Jumatatu ni 9, Jumanne ndiyo 10. Tutakuja kueleza vizuri insha Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla, kwa kufunga hii siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi ya mwaka uliopita. Neema na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe funga masaa 12, mwezi 12, kwa kila lisali moja akusamehe dhambi ya mwezi mzima. Ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Baada tu ya siku ya Arafa kwenda, tumesamehewa madhambi ya miaka miwili, tayari inakuja siku ya Ashura, unasamehewa tena mwaka mzima. Si tu hayo, angalia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi kutaka kutusamehe, kutuwapeleka peponi kwa kila sababu na njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka kutupeleka, lakini tukifeli, faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Ukipata khairi umefaulu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa tawfik. Na kiwa umefeli kwenye neema hizi zote ukupata, fala talumanna illa nafsak, huna wa kumlaumu ndugu yangu isipokuwa wewe. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a kaffaratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Swala tano, wewe umeswali alfajiri, ukija dhuhuri, adhuhuri inakuja kusafisha zile ulifanya kutoka asubuhi mpaka adhuhuri. Ukiswali alasiri, alasiri yamaliza, maghribi yafuta, ishai ifute, alfajiri ije ifute, ishai mpaka nini. Lakini idha jtunibatil kabair, mpaka uepuke yale mambo madhambi makubwa. Ndio ukiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, ama siku ya Ashura kuifunga utasamehewa mwaka mzima. Wanazuoni wanasema adhunubu saghair, dhambi zile ndogo ndogo, zile nyingine zataka tauba. Idha jtunibatil kabair, ukiyawacha yale makubwa machafu na manini alkabair, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madogo yote atakusamehe Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea siku tukufu kama hili imekuja kimpango, siku ya Ashura. Siku ya Ashura insha Allah, leo ikiwa ni tarehe 6, kesho Jumamosi ni tarehe 7, Jumapili ni tarehe 8, 9 itakuwa Jumatatu. Takuja kueleza 9, 10 na 11, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Marahil ambayo imepita siku ya Ashura. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga na Makuraishi kabla ya kutumilizwa. Watu walikuwa wakifunga kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhala ya pili, kwamba amekwenda Madina kuwaona wale wanafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema alompa Nabiyullahi Musa. Tulisema angalia rahma za Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bahari ni yenye kuangamiza, kumaliza watu, lakini kwa fimbo peke yake aipige hivi ifunguke, wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwaokoa waokoke, na wale awataka kuangamiza wamalizwe. Firaun alisema ana rabbukumul a'la, alifika daraja mpaka kusema kwamba Mola wenu ni mimi. Bahari ambayo wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, bahari yenyewe yenye kuparaha na starehe, Mwenyezi Mungu huweza kuibadilisha iwe ni tsunami ikumalize. Mti ukikaa utapata kivuli utulie, mti ule Mwenyezi Mungu akiutaka anakuangushia akumalize. Mke wako ni neema, ni raha, ni pumziko lako, ni Sakina, wallahi Mwenyezi Mungu akitaka humbadilisha. Waogopa kwenda nyumbani utafikiri kuna nyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka hubadilisha. Utapata vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya mambo mema, basi tutampa mazuri hapa duniani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wachana na Qur'ani, wachana na dini, wachana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Promise ya Mwenyezi Mungu ni maisha magumu hapa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama kuna mengine ambayo yanakungojea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, tulisema, akifunga kabla ya kutumilizwa siku ya Ashura, na baada ya kuwaona Madina Mayahudi wanafunga, akawa na yeye mwenye kuamrisha masahaba wake kusema sisi ndiyo haki zaidi na Nabiullahi Musa zaidi ya hawa. Akawaamrisha masahaba. Wanazuoni wengine wasema ilikuwa ni kama wajibu kufunga kila moja siku ya Ashura. Baada ya kufaradhishwa Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema man shaa samahu wa man shaa taraka. Sasa imeletwa Ramadhani, mwenye kutaka kuifunga Ashura aifunge na mwenye kutaka kuiwacha aiwache. Siku ya nne Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana kwamba yeye mwenyewe alifunga, na akasema masahaba akamwambia, ya Rasulullah, lakini hawa Mayahudi wanaifunga siku ya Ashura, tufanye vipi? Akasema mufunge siku moja kabla yake, mufunge siku moja kabla yake. Maratib, step ama thawabu nyingi kwenye kufunga siku tukufu kama hii. Wanazuoni anasema siyamu tasi'i wal ashiri wal hadi ashar, kufunga siku ya 9, ya 10 na 11, kwa hadithi iliyopokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu. Ile Ashura mufunge siku moja kabla yake ambayo ni 9, na mufunge siku moja baada yake ambayo ni 11. 9, 10, 11. Tulisema Jumatatu itakuwa ni 9, Jumanne ni 10, Jumatano ni 11. Thawabu nyingi wanasema wanazuoni mwenye kufunga zote tatu. Wengine walisema ukiwa huwezi nenda step ya pili, at-tasi'u wal-ashir, funga 9 na 10. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, nikiwa mwaka ujao baada ya kuambiwa kwamba Mayahudi wanafanya hivi, alisema kwa halifu wao mwakani tutafunga 9. Aliamrisha masahaba kufunga 9. Ukiwa uwezo zote tatu, insha Allah Jumatatu na Jumanne usiwache. La tatu ukishindwa, basi al-ashir, siku ya ashir, siku ya Ashura au siku ya 10 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, Jumanne. 9 itakuwa ni Jumatatu, 10 ni Jumanne. Addalu ala alkhairi kafailihi, na mwenye kuamrisha watu anapata thawabu kama hizo mwaka mzima ya madhambi. Ndugu zangu, mashikio yanachota, macho yanachota, ulimi unachota, waweza kukaa mahali kwa usizungumze, mtu awe anasengenya pale, mashikio tayari yanachota. Tupate tu ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja tu tufunge, yuatusamehe madhambi yetu yote ya mwaka mzima uliopita, na tufanye tauba ya Mwenyezi Mungu mwaka ule wote, as-saghair wal kabair yatakuwa yamesamehewa, isiwe yenye kutupita hivi hivi. Ayuha ahbabu fillah, durusun wa ibar, kuna mazingatio gani kwenye siku kama hii ya Ashura? Wanazuoni anasema umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupata shida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutatulia ile shida, wafaa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nabiyullah Musa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya kupata nasri, fasamahu Musa shukran lillah, alifunga kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni mazingatio na mafundisho makubwa.
Nabiullahi Musa na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoulizwa, ya Rasulullah, Jumatatu wafunga kwa sababu gani? Akasema ni siku ambayo nimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafurahikia ile neema ya Mwenyezi Mungu kunileta mimi hapa duniani. Akifanya nini? Akifunga. Leo mimi na wewe siku ya birthday, watu kuna wengine wanakodisha holi. Hivi juzi mtoto ana miaka 2, huku Waislamu wanakufa njaa, wengine hospitali wanashindwa kutoka, wengine maradhi sampuli sampuli. Mtu akodishe holi afanye mapati 1.5 million atumie. La tusalunna yawma idhin 'anil na'im, tutaulizwa na hizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiselebrate vipi ile siku ya kuzaliwa? Ni kwa ibada ya saumu. Wewe ukiwa una miaka 58 wafanya 59, fanya celebration ya 60 ikiwa huyo ni mwaka wako wa mwisho. Mtu hufurahi kweli kufa kutaka kwamba inshallah mimi bado tu mwaka mmoja naondoka hapa duniani, tufanye patu tusherehekee na kila kitu. Ni kwamba wewe kureflect, kuangalia nimefanya nini mwaka mzima. Kama nilikuwa na miaka 10 kuishi, 9 alikwenda, nimebakisha moja mimi. Kujiangalia, kujihakikisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, akimshukuru kwa ibada. Nabiullahi Musa baada ya kupata nasri kwamba Firauni aliangamizwa, amemshukuru. Fasamahu Musa shukran lillah, alifunga kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naonyesha kwamba Muislamu akubaliwa kufurahi akipata nasri, lakini zile furaha ziwe kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, funzo lingine, ayuha alahbabu fillah, anna ayyama adh-dhalimi wa in talat fa inna an-nasra lilmu'minin. Dhalim, mtu ambaye anadhulumu watu, yuwafanya awe ni serikali, awe ni mkubwa fulani, uwe ni wewe wadhulumu wenzako, wawadhulumu mayatima, wafanya ufanyacho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari akisema, inna Allaha la yumli lidhalim, yomwachilia yule dhalim afanye afanye, aendelee mpaka Firaun alipoona kwamba kila kitu anacho, mambo yametengea, akiangalia hapa na hapa, wallahi alipoangamizwa akasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Kuja kumalizwa hapo, amejua ukweli ni sasa. Mbona hakusema hapo kwamba ana rabbukumul ala? Akajiokoa, ameokotwa ufuoni hivi, ameokotwa, yuko mpaka leo. Ukienda Egypt muangalia miaka elfu kadhaa amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni ibra kwa wengine, lakini mpaka leo watu hawataki kujua, kuzingatia walio mbele yao wameangamizwa, wengine hawataki kujua. Lakini siku ya dhalim iendelee mpaka kiasi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule madhulum atamnusuru hata iwe muda gani. Ndiyo kasema shair, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira. Ukijiona una nguvu leo waweza mtandika fulani, mfunga fulani, mfanya fulani, fadhulmu uqbahu yatika binnadami, utakuja kujuta ndugu yangu. Kuna siku wewe maskini utasimama bila nguo, bila viatu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamdhulumu mtu, wamfanya kwa maskini wake na kila kitu, mara ni ndugu yako amekufa, amekuachia wewe, baba na mama mmetoka tumbo moja, wewe umeachia watoto wadogo wadogo, uwadhulumu pesa zao, wiratha wao, pesa kidogo walioachia na baba zao, wewe waenda kula zile mali, mali ya haramu. Alladhina yaakuluna amwal yatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wala hata ujali kama hakuna siku utasimama mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu dhalim iwe mpaka siku gani, nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapata yule madhulum. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun, wewe utalala makini, mtu umefunga kwa ndani utandikwa. Wal madhlumu muntabihun, hajui kwa nini amefungwa, hajui kwa nini atandikwa, hajui afanye. Yad'u alayka wa ainu Allahi lam Alyawma tamshi wa ghadan madfunu. Ewe mwanadamu, la tatakabbar, kun man takunu, alyawma tamshi wa ghadan madfunu. Leo uwe utakayekuwa president, king, prime minister, miaka mingapi uendelee, alyawma tamshi, utaendelea na kiburi chako na dhulma zako na kila kitu. Wa ghadan madfunu, kuna siku utasimama mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mali uliyokusanya utaambiwa la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah, alyawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi siku kama hiyo. Na mafundisho mengine, ayuha alahbabu fillah, watu wakiwa wanaona wanadhulumiwa, watu wakiona kwamba yule dhalim, wasione kwamba anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuendelea akiendelea, mtu mu'min anaondwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshir as-sabirin. Fanya subra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, huwaonda, huwajaribu. Wangapi maskini wanauawa kwa dhulma, wangapi wanafungwa kwa dhulma miaka. Mitume amefunga, Nabiullahi Yusuf alifungwa miaka kadhaa dhulma. Mitume wengine waliuawa dhulma. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam madamu yamtiririka kutoka kichwa mpaka miguu, dhulma. Lakini dhalim aendelee mpaka wapi? Kuna siku atasimama mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo alisema waqifuhum innahum mas'ulun, wataulizwa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Lingine mazingatio na kuangalia ni kwamba mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na rahma za Mwenyezi Mungu kwa umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amewatia pupa kufunga siku kama hii. Kwa nini? Wafanye jambo dogo wapate thawabu nyingi. Siku moja ufunge upate kusamehewa madhambi ya miaka mzima. Rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umri wao ni mchache, miaka 50, 60, 70, miaka hayo. Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi alisema ikiwa wewe umejaliwa kuishi miaka 60, kulala masaa 8 mchana na usiku kachanganya, ulale masaa 8, basi wewe miaka 20 ya umri wako utakuwa umepoteza kwenye usingizi. Umebakiwa na 40. Yale 40 toa yale 15 ya kwanza kijana mdogo, toa mengine ya maradhi, toa mengine kwenye safari, toa mengine yote na kila kitu. Lakini mtu mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala hutoa ofa ya siku moja tu ufanye ibada ya Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Miaka 83 Mwenyezi Mungu kwenye umri wako akujalie tu 10, miaka 830 ya ibada bila kumasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie shida za dunia na akhira. Ndugu zetu wanaodhulumiwa, wanaopata tabu, Waislamu min mashariki al-ardhi wa magharibiha, ambao wana shida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwaka mpya watatulie shida zao inshallah. Shida zilizoko majumbani, vijana wetu walioharibika, binti zetu walioharibika, sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe huyu mwaka uliopita kwenye mwaka huyu, atubadilishie hali, watoto wetu awarudi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe wenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa walioko majumbani, walioko masafari kutafuta madawa na manini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie shifaan ajilan ghaira ajilin insha Allah. Na sisi hapa tuna mambo yetu mengi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ukimuuliza ana dua yake atakaombewe. Sote inshallah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja lililoko kwenye nia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msahihishie fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala